Moja kati ya story ambayo inazungumziwa sana sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, of course, ni story kuhusiana na Hamisa Mobetto na Kevin Sowax. Ameondoka siku ya leo. Hiyo ndio headline kubwa sana ambayo wananzengo wameizungumzia na watu wamefurahi kweli kweli. Takuja kupa hiyo story watu walivyofurahi jamaa kuondoka hapa Bongo. Unafahamu kwa takriban wiki 2 Kevin Sowax alikuwa hapa Bongo na wamepitia moment nyingi sana, yani kuna video nyingi ambazo zilikuwa zinawaonesha wakiwa kwa pamoja, walienda kusaidia watoto pale Muhimbili, na I think kila siku hawa watu walikuwa wanaenda club kwa sababu kupitia Insta story, account zao za Snapchat walikuwa na posti video au picha ambazo zinaonyesha wakiwa club every day, na walienda Zanzibar pia. Of course kule Zanzibar walienjoy kinoma noma, yani watu wengi wa hapa Bongo walisema kwamba Hamisa kajipata kwelikweli. Sasa stori zimekuja kusemekana kwamba Mwamba ameondoka na sio zimesemekana kupitia Insta story ya Kevin Sowax amekuja kushare picha na picha of course ndo kashare sana. Kuna picha ambayo inaonyesha ameshare passport yake pale chini, lakini kuna picha ambayo inaonyesha akiwa airport na pale airport juu pameandikwa "baby I miss you", yani kwamba atamkumbuka sana. Alikuwa naye kwa karibu kwa takriban wiki 2 kama nilivyokuambia, si ndio? Lakini pia Hamisa Mobetto kupitia akaunti yake Snapchat amekuja kushare of course picha ambazo zina maneno na akizungumzia namna ambavyo atajifeel baada ya huyo jamaa Kevin Sowax kuondoka hapa Bongo. Kama yapa alishare kwamba mpenzi wangu akiondoka sijui hata nitawezaje kutembea mwenyewe. Lakini kuna hii pia ambayo alikuja kuandika: "Nishamwambia mdogo wangu Bob kama akiwa hanifungulii mlango nitakuwa sishuki kwenye gari." Lakini hii alikuja kuandika hivi, nitaweza kula kweli? Na baadaye alikuja kuandika naishiwa nguvu. Though sasa hivi story ambayo ni kubwa na imetufanya tuizungumzie hapa of course ni story ambayo inahusiana na wananzengo. Nazungumzia wambea ambao wamekuja kufurahi sana baada ya Kevin Sowax kuondoka hapa Bongo. Of course unaweza ukaja kushuhudia tu wewe mwenyewe hapa kupitia Insta story ya Kevin Sowax, alishare hii picha ambayo imeandika mpenzi I miss you, na baadaye amekuja kushare of course passport, lakini pia baadaye amekuja kuandika I love you every seconds, minutes and hours, yani nitakupenda kila sekunde, dakika na masaa, na kupenda bila kikomo. Jamaa anaongea Kiswahili sasa hivi, anajua kuandika, si ndio? Na huyu mwingine alikuja kuandika missing you guys already, si ndio? So jamaa ameondoka hapa Bongo. Mmoja kati ya mtu ambaye anasemekana amefurahi sana sasa hivi of course baada ya Hamisa Mobetto kuondoka hapa Bongo ni Juma Lokole, yani amekuja kufurahi kinoma noma, yani unafahamu ni moja kati ya mtu ambaye alikuwa anawazungumzia sana sana sana. Alianzia jamaa alivyokuja hapa Bongo, alivyotua of course, akisema kwamba jamaa hana pesa, lakini pia alizungumza of course kuhusiana na moment ambayo ilikuwa inamuonesha jamaa alikuwa amevaa kiatu fulani hivi Air Jordan, akasema kwamba hiki sio kiatu cha kuvaa matajiri au mabilionea. Of course Juma alikuwa anazungumza vitu vingi sana, so watu walikuwa wanajua kabisa kwamba dhahiri shairi Juma aenjoy kabisa kuona hawa watu wakiwa kwa pamoja, au aenjoy kuona Hamisa Mobetto akiwa na furaha na Kevin Sowax, si ndio? So baada ya kuondoka, watu wanasema kwamba Juma atakuwa amefurahi sana kwa sababu Hamisa Mobetto mwenyewe ameshare namna ambavyo ataumia sana, yani hatavumilia kabisa kukaa peke yake cause amezoea kuchill na jamaa. Of course kwa hizi wiki 2 ambazo jamaa amekaa, tumeishuhudia ile furaha ya Hamisa Mobetto, yani ile furaha kutoka moyoni kabisa. Hamisa Mobetto hatujazoea kabisa kumwona akishare moment ambazo zinamuonesha akiwa na mpenzi wake. So kwa Kevin Sowax ilikuwa tofauti sana, na alifikia hatua ya kumpeleka mpaka home, yani home kwa Hamisa Mobetto, na mchizi alienda kuonana na mama yake kabisa, yani mama yake Hamisa Mobetto. So wananzengo wanasema kwamba wambea au watu ambao walikuwa na chuki ya mahusiano ya Hamisa Mobetto wataenjoy sana. So kuna watu pia ambao wamemhusisha Diamond Platnumz hapa. Unakumbuka kuna kipindi ambacho Diamond aliongea ni kama wiki moja hivi na siku kadhaa.
Mwamba alivyofika hapa Bongo. So aliongea, aliposti of course kupitia Insta story, na yeye aliposti tu kwa namna yake mwenyewe anavyoielewa, lakini wananzengo walitranslate ile kitu na wakaileta kwenye maana tofauti kabisa, yani wakasema kwamba Diamond alikuwa anamgusa Hamisa. Diamond aliandika kupitia Insta story yake of course, na nakumbuka namna ambavyo ameandika, sina tu ile picha ambayo aliandika. Of course aliandika kwamba kuna warembo au wanawake ambao wanafanya surgery lakini wana pretend kama hawajafanya surgery, yani wana act kama hawajafanya surgery, si ndio? So watu walichukulia ile moja kwa moja kwamba Diamond alimrenga Hamisa Mobetto, ni moja kati ya watu ambao wamefanya surgery na kubadilisha shepu zao. Sasa ana pretend au anaigiza kama hajafanya surgery. So watu wanasema kwamba baada ya Kevin Swax kuondoka, Diamond Platnumz atakuwa na amani sana sasa hivi, cause ni moja kati ya mchizi ambaye anamuelewa sana Hamisa Mobetto, na inawezekana Hamisa Mobetto alivyokuwa ana enjoy na of course Kevin Swax labda alikuwa anaumia. Na ukipita kwenye peji za udaku nyingi sana utakuja kuona watu wakihusisha bata ambalo analipiga Hamisa Mobetto na Diamond Platnumz. So hizo ni comment za wananzengo, mimi nimeamua tu kupita nazo. I don't know kama ni kweli Diamond Platnumz atakuwa ameumia, ila watu pia wamemuhusisha Diamond Platnumz kwenye furaha ya Hamisa Mobetto. So wananzengo wanaongea vitu vingi sana, huwezi kujudge mawazo ya mtu namna ambavyo anafikiria. So watu pia walimuhusisha Diamond Platnumz. So moja kati ya watu ambao wamesemekana kwamba wameenjoy sana baada ya Hamisa Mobetto kuondokewa na huyu mpenzi wake, nazungumzia kuondoka na ameondoka hapa Bongo, ni Diamond Platnumz pamoja na Juma Lokole. I don't know watu wamefikiria nini kuongea hivyo vitu. Wao nadhani ni kweli hawatakuwa wameenjoy kama wananzengo walivyozungumza au peji nyingi za udaku zinavyoandika. Niandikie kwenye sehemu ya comment, and of course make sure subscribe na turn on alama ya notification ili kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Mpaka wakati mwingine tena, endelea kusalia hapa kwa ajili ya kupata habari nyingi zaidi, and of course unaweza kumshtua mshikaji wako aweze kufanya hivyo pia, cause hapa ndio sehemu ambayo unaweza kupata habari kwa uhakika na kwa wakati. Bye bye. Tu ile picha ambayo aliandika. Of course aliandika kwamba kuna warembo au wanawake ambao wanafanya surgery lakini wana pretend kama hawajafanya surgery, yani wana act kama hawajafanya surgery, si ndio? So watu walichukulia ile moja kwa moja kwamba Diamond alimrenga Hamisa Mobetto, ni moja kati ya watu ambao wamefanya surgery na kubadilisha shepu zao. Sasa ana pretend au anaigiza kama hajafanya surgery. So watu wanasema kwamba baada ya Kevin Swax kuondoka, Diamond Platnumz atakuwa na amani sana sasa hivi, cause ni moja kati ya mchizi ambaye anamuelewa sana Hamisa Mobetto, na inawezekana Hamisa Mobetto alivyokuwa ana enjoy na of course Kevin Swax labda alikuwa anaumia. Na ukipita kwenye peji za udaku nyingi sana utakuja kuona watu wakihusisha bata ambalo analipiga Hamisa Mobetto na Diamond Platnumz. So hizo ni comment za wananzengo, mimi nimeamua tu kupita nazo. I don't know kama ni kweli Diamond Platnumz atakuwa ameumia, ila watu pia wamemuhusisha Diamond Platnumz kwenye furaha ya Hamisa Mobetto. So wananzengo.